Haba na Haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na Haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii. Haba na Haba, taifa linazungumza.
Msikilizaji unayetusikiliza sasa hivi, hii ni makala ya Haba na Haba kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Karibu sana. Makala hii inajikita katika dhana utawala bora nchini Tanzania kwa kuileta mifano halisi ya maisha, changamoto na mafanikio. Leo tuko hapa Ngara mkoani Kagera tukihoji kupitia hoja ya wiki hii, adui wa mwanamke kiuchumi ni mwanaume? Meza kuu hapa tumeungana na wageni wetu ambao ni Bi Jennifer Mubirigi, yeye ni mwenyekiti wa jukwaa la wanawake hapa Ngara. Tuko na Herman Hume, yeye ni mwakilishi kutoka ofisi ya maendeleo ya jamii. Tunaye hapa Aidan Bahama, yeye ni mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Ngara. Lakini kwa pamoja tuko na Mkumbwa Garibu, yeye ni mchumi wa halmashauri hii ya wilaya ya Ngara. Pia tunao diwani wa viti maalum Ngara mjini Georgina Mnyonyela na mwakilishi kutoka taasisi isiyo ya kiserikali ya Muhola John Luzige. Lakini mbali na hao tuko na washiriki wengine kutoka maeneo mbalimbali, madaktari, wanasaikolojia, wafanyakazi, wakulima wa mashirika binafsi, viongozi mbalimbali pamoja na wananchi kutoka hapa wilaya ya Ngara. Karibuni sana jamani.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Sasa tunafungua mjadala wetu kwa kumpisha Auleria Gabriel. Tupe maelezo kwa ufupi kabla kuanza mjadala wetu.
Tafiti nyingi zinaonyesha kuwa kutokuwepo kwa usawa wa kijinsia ni miongoni mwa sababu za msingi za uzalishaji mdogo kiuchumi, kwa sababu unazuia ushiriki wa kiasi cha nusu ya watu wa Tanzania. Kwa mujibu wa tovuti ya serikali ya Tanzania, nchi hiyo inatambua kutokuwepo kwa usawa wa kijinsia ni kikwazo kikubwa cha maendeleo ya kijamii, kiuchumi na kisiasa ya watu wake. Na wanaotajwa zaidi kuathirika na ufinyu huu wa ushiriki katika masuala ya uzalishaji na uchumi kutokana na kutokuwepo na usawa wa kijinsia ni wanawake.
Sawa, asante Auleria kwa maelezo hayo. Lakini katika azimio la Umoja wa Mataifa kuhusu haki za binadamu linasisitiza usawa wa kijinsia, kwamba hakuna aliye bora zaidi kati ya mwanamke na mwanaume kwenye shughuli mbalimbali hasa za kimaendeleo. Lakini linapofika swala la kwenye shughuli za kiuchumi ama kujiendeleza kiuchumi, utofauti kati ya pande hizi mbili unaanza kujionyesha. Sasa tufungue mjadala wetu. Nimkaribishe afisa maendeleo ya jamii Bwana Herman Hume. Hebu tuambie wewe kama afisa maendeleo ya jamii, ukichukulia mfano hapa Ngara na Tanzania kwa ujumla, wanaume wamekuwa na nafasi gani katika maendeleo ya wanawake kiuchumi?
Asante kwa swali. Labda nianzie kabla sijajibu swali ni kwamba kama ulivyosema, serikali yetu ya Tanzania inasisitiza mambo ya usawa wa kijinsia kama ambavyo imeelezwa. Kwa hiyo kwa kujibu tu swali ni kwamba serikali yetu inatambua kwamba makundi yote ni muhimu, wanawake na wanaume, kwa maana tukienda pamoja tunaweza tukafikia pale ambapo tunahitaji. Lakini lazima tukiri kwamba kwa sababu za kihistoria na sababu nyingine kuna makundi mengine yabaki nyuma, likiwemo kundi la wanawake. Kwa Ngara tukiri kwamba katika kutekeleza hili tumekuwa tukihamasisha wanawake, vijana na makundi mengine ambayo kwa nyuma kuhakikisha kwamba wanajiunga pamoja katika vikundi ili waweze kushughulika katika shughuli mbalimbali za kiuchumi na za kujikwamua.
Asante sana. Katika mitaa yetu tunayoishi, nikirudi kwenu wananchi, tunaona huu tofauti wa masuala ya kiuchumi kati ya mwanamke na mwanaume. Dada hapo karibu, jitambulishe, utuambie maoni yako.
Kwa jina naitwa Asteria Jason. Kwa kweli upande wangu wanawake wanatunyanyasa sana.
Mnanyanyaswa sana? Ehe, kwa namna gani?
Kwa sababu mume wangu yeye kama mimi, mume wangu yeye ni mfanya biashara, lakini mimi sina hata kitu cha kuendesha.
Kwa nini?
Kwa sababu ya mume wangu kuniacha kwenye nyumba.
Sawa. Mama Mubirigi, wewe ni mwakilishi wa wanawake, ni mwenyekiti wa jukwaa la wanawake.
Ndio.
Ushiriki wa wanawake kwenye hayo majukwaa bila kupata vikwazo kutoka kwa waume zao ukoje?
Binafsi mimi ninavyoona wanawake sasa hivi wanapiga hatua. Kwa sababu mpaka sasa hivi kuna vikundi mpaka sasa hivi vinaendesha shughuli zao.
Sawa. Katika wanawake ambao wao unafanya nao kazi, ni vikwazo gani ambavyo wao vinawakwamisha wengi wasiweze kujiingiza kwenye hayo masuala ya kimaendeleo? Ukiacha hawa ambao wameamka sasa hivi wanashiriki, wengine wanatoa sababu gani?
Wengine wana sababu kama alizotangulia kusema mwenzetu pale kwamba waume zao wanawazuia.
Hata akisema kwamba nikaombe mkopo, anasema unaenda kuomba mkopo kwa kutumia jina gani? Mimi nimekuoa ufanye kazi zangu nyumbani, ufue, upike, ulee watoto wangu. Lakini wapo baadhi ambao wameshaelewa hiyo changamoto na wameshaivuka na wanaendelea.
Asante. Tuko na mwakilishi kutoka taasisi isiyo ya kiserikali ya Muhola, Bwana John Luzige. Hebu tuambie hili tatizo ambalo analizungumza Mama Mubirigi ni kubwa kiasi gani?
Hilo swala ni la kihistoria. Hilo linatokana na mwanamke na mwanaume from the beginning. Lakini hayo tuyaache. Mama, kama pale tulipofikia si haki.
Sawa. Kwani kuna tatizo gani Bwana Musa Baragodonza, wewe kama afisa ustawi wa jamii, mwanamme au mume akimzuia mke wake ama mtoto wake kutoshiriki kwenye shughuli za kiuchumi, tatizo liko wapi?
Ni swali zuri, lakini bado lazima tuanzie pale pale. Mambo haya yanapelekewa au yanatokana na mila na desturi na mitazamo mbalimbali iliyoko katika jamii. Sasa madhara yanayoweza kujitokeza muda mwingi unaonekana dhahiri kuwa mama ndiye msimamizi mkuu wa kusimamia familia. Kwa unaona baba muda ule yuko bize katika utafutaji na mama yuko bize katika kulea mtoto. Kuna mara ambapo tunahitaji kupitia mapitio.
Kesi ngapi ambazo wewe unazijua, labda una mifano hai kabisa ambao ndoa zimewahi kuvunjika ama kuparaganyika kutokana na mwanamke kujaribu kujinyanyua kwenda kujikomboa kiuchumi, lakini akapata kikwazo kwa mume wake?
Mfano hai ni huyu mama mwenyewe aliyekuwa anazungumza hapa. Kwa mfano hiki kita hicho kwa anakizungumza, anazungumza kwa kuonyesha sawa, yawezekana labda katika kuelezea ni muda sio rafiki. Kwa mfano hai ni huyu mama, na sio huyu mama peke yake, wapo wamama wengi. Kwa mfano mimi kama afisa ustawi wa jamii mwenye dhamana kwa ofisi ya kwetu ya wilaya yetu ya Ngara, karibia kwa siku tunakutana na kesi za namna hii kadirio ya chini kati ya 3 mpaka 5 kwa siku, ambao wengi wao ukiangalia malalamishi yao wanaonyesha kwamba wanakandamizwa na wanaume.
Ndio, nataka kusikia kwa mfano.
Wanaume wanatumia mfumo dume, yani kuona kwamba wao ndio last say katika familia. Ila ukipitia katika taratibu zetu za kazi unakuta sio sawa. Kwa hiyo ni kweli kabisa, yani hii haipingiki. Asilimia kubwa ya wanaume, ila sio wote, maana mimi simo, asilimia kubwa ya wanaume wanakandamiza kwa namna moja ama nyingine.
Tuko na mwakilishi kutoka dawati la jinsia, Koplo Asha. Hebu tuambie wewe kwenye dawati lako la jinsia ukiwa unashughulikia haya masuala ya jinsia, kuna kesi ngapi ambazo unapata ama kesi zipi unapokea mara nyingi zinazomhusisha mwanaume kumzuia mke wake katika kujishughulisha masuala ya kiuchumi? Karibu.
Kesi ni nyingi tunazozishughulikia, lakini kuna kesi moja ambayo nishaiattend mimi kama mimi, ambayo mwanaume alitelekeza familia akaondoka pasipo kujulikana kwamba ameenda wapi.
Tupe mfano.
Lakini baada ya muda alirudi. Lakini bado analazimisha yule mama waendelee kukaa kuishi kama kawaida. Ila yule mama hakuwa tayari kuishi naye kwa muda huo. Nikamwandikia barua yule baba na akafika kituoni. Baada ya kufika kituoni wakakubaliana, wakaenda hospitalini kwa ajili ya kupata vipimo, wakarudi kuishi. Lakini wakarudi kuishi pamoja baada ya matatizo yote.
Wakarudi kuishi pamoja baada ya matatizo yote. Hiyo nataka kujua kisaikolojia ina athari gani? Tuko na dokta hapa, Dr. Mapunda. Kisaikolojia mwanamke inamwathiri kiasi gani pale ambapo anapigwa ama anakandamizwa kwa sababu amejaribu kujikwamua kiuchumi na mume wake, ama labda mzazi kumpiga mtoto wake wa kike, labda alienda kwenye shughuli za kiuchumi, ama mtoto wa kike kwa ujumla. Hiyo ina athari gani kisaikolojia?
Matatizo makubwa yanatokana na ile hatua ya mwanamke kunyang'anywa nafasi yake kwenye familia. Kwa hiyo kinachomtesa huyu mama kikubwa ni displacement, ni ile kunyang'anywa nafasi yake. Kwa hiyo hii inamletea madhara ya kisaikolojia ambayo yanahitaji pia kupata ushauri au tiba. Na niseme labda kitu labda nikiite kama kifurushi cha matibabu, kama litakuwa neno sahihi, kwamba huyu mtu ana vitu viwili vinavyotakiwa kufanya.
Anatokaje kwenye hiyo hali?
La kwanza, anatakiwa aelimishwe kwamba maisha ni lazima yaendelee bila kujali mapito aliyopitia. Lakini jambo la pili ni lazima kutafuta sababu, kwa sababu kama alivyosema mchangiaji mmoja hapa kwamba mwanamke ana nafasi ya kuwa msaidizi. Sasa leo inakuwaje mimi nimkataze msaidizi wangu kupata nguvu ya kiuchumi? Maana yake kuna tatizo mahala fulani. Kwa hiyo ni lazima tuliaddress lile tatizo, na matatizo yako mengi. Tatizo mojawapo ni kwamba ile hali ya wakati mwingine mwanamke akipata nguvu ya kiuchumi anaweza akatamani kuhama kwenye nafasi yake ya usaidizi, akataka masikio anasema akataka kuzidi kichwa.
Jukumu letu kuleta viongozi pamoja na mwananchi kujadili hoja. Huku viongozi wenye
Asante sana. Dr. Mapunda.
Alizungumza akasema kwamba wanaume wengi wanajaribu kuwakandamiza wanawake kwa sababu wakipewa nafasi wanaweza kuwa wana nguvu. Tuko pale na diwani, mwakilishi wa masuala ya wanawake. Wewe umepewa nafasi, ni kweli kwamba wewe ndio una nguvu zaidi ya mume wako kwenye familia?
Mimi naitwa Georgia William Nyonyera, ni diwani viti maalum, lakini pia ni makamu mwenyekiti wa halmashauri. Sasa ukirudi kwenye swali lako na kwa mada ya leo inayosema kiuchumi, adui wa mwanamke ni mwanaume. Mimi ninavyoona, mimi asilimia kubwa adui wa mwanamke sio mwanaume, kwa sababu mimi kama mimi ninavyoshirikiana na mwenzangu, mme wangu, ina maana Amenipa nafasi kubwa katika maisha tunayoishi.
Amekupa nafasi.
Nikienda kwenye masuala ya kiuchumi, mimi ananiachia biashara, nasimamia na hana wasiwasi na mimi.
Haumkandamizi wewe kwa sababu una nguvu?
Hapana, hapana. Nadhani na jamii inaniona. Niko vizuri kabisa.
Jamani, wanaume wengi nasikia kwamba wanaogopa kusema kwamba wanakandamiza. Wanakandamizwa eh? Karibu.
Asante. Ni kweli kwamba wakina mama wamethubutu walau kupata nafasi ya kuwa wawazi namna wanavyotendewa pengine na baadhi, sio wote, na baadhi ya wanaume katika mada yetu.
Ni kweli
Lakini niseme ni mfano bora ambao mama ameutoa kwamba walio wengi pia wakina mama hawajiamini katika swala zima la kutengeneza mazingira katika hali ya kiuchumi. Ndilo tatizo.
Wanawake hawajiamini katika kutengeneza mazingira bora ya kiuchumi.
Ndio.
Hilo swala dada unalizungumziaje? Karibu.
Asante. Kwa jina naitwa Mary William. Kusema kweli swala hili na kweli wanaume mara nyingi sana wamekuwa wakitunyanyasa. Sio uongo. Ni bahati ni moja moja ambaye hanyanyasi.
Wewe ni mkurugenzi wa hoteli kubwa hapa Ngara. Hebu jitolee mfano. Umekumbana na unyanyasaji gani wewe kama mwanamke?
Mimi naweza nikasema mfano wangu mimi mwenyewe. Hata katika mwanzo wa maisha katika ndoa nimekuwa nikijing'ang'aniza sana na kuweka nguvu sana na kuweka bidii kubwa. Lakini tofauti na hapo, mimi mume wangu alikuwa akisema kwamba mshahara wangu mimi nao upata unatosha familia. Mama kaa nyumbani, pikia watoto, lakini mimi nikasema hapana. Akaanza kunisupport, lakini tofauti na hapo mimi nilikuwa wa chini na ningeendelea kuwa wa chini. Mfano kidogo tu, mimi ni mfanya biashara ambaye naamka asubuhi, mchana, jioni narudi. Lakini mume wangu mimi hawezi, anakuambia kabisa kwamba mimi wewe ni mfanya biashara, lakini mimi chakula cha house girl siwezi kula. Nataka nifuliwe nguo na wewe mwenyewe. Nataka ninyoshewe nguo na wewe mwenyewe. Naambia wewe, haya mambo yameshapitwa na wakati. Kuna madressing, kuna nini, watu wanafanya kazi. Mimi nitafanya biashara saa ngapi? Kwa hiyo naomba wanaume mtupe nafasi. Mtupe nafasi, mtupe nafasi na sisi tunaweza.
Wanaume mmetajwa sana katika hili. Nimkaribishe baba pale. Karibu, mpe baba hapa.
Mimi naitwa mkaguzi wa msaidizi wa polisi Venant Kamugisha. Mimi naungana kabisa na hii mada kwamba mwanaume ni adui wa mwanamke.
Kwa hili.
Kuna kesi nyingi zinazokuja za wanawake kunyanyaswa na wanaume wanaongangana kwenye mambo ya kiuchumi. Hivyo basi mimi nakubaliana kabisa kwamba sisi wanaume tunaweza kuwa chanzo cha hawa nani, ingawa mimi sio mmoja wapo.
Kabla ya ingawa, mnafanya nini kuweza kulikomesha hili? Nyinyi kama jeshi la polisi.
Sisi kama jeshi la polisi kwanza tumeunda dawati maalum ambalo hawa watu wakija, wanawake wanaolalamika wanasikilizwa. Sasa hivi tuna ile community policing kama unasikia
Polisi jamii.
Ambayo askari wetu wanakwenda kwenye kata kule sambamba na mambo mengine, kwa sababu kwa sambamba na mambo mengine hizi elimu za jinsia ili watu walingane kiuchumi tunasisitiza, kwa sababu tunategemea sisi ulinzi wetu kuwa imara, lazima na mwanamke achangie, na kuchangia kwake ni pamoja na kuwa na uchumi imara.
Asante sana, tunashukuru. Nimpe nafasi kabla sija kwako dokta, kuna mwanaume pale alitaka kuzungumza. Mnalalamikiwa kwamba mnanyanyasa wanawake, hamwapi nafasi.
Kwa majina naitwa Josephat John Sinzobakwira. Nasemaje hili ni kwamba wanaume tumekuwa chanzo kikubwa sana cha wanawake kutokuwa na uchumi imara kwa sababu ya mifumo dume ambayo tumekuwa nayo. Msaada wa mwanaume wa mwanamke kwa mwanaume ni kumshirikisha kila jambo ambalo wewe unalifanya, ili mwisho wa siku yale matunda ambayo mnakuwa mmeyachuma myachume pamoja, sio iwe ni ya upande mmoja kwamba hii mali ni ya mwanamume tu.
Asante. Asante sana. Mwanaume mwingine yuko hapa, dokta tena mkubwa sana, anataka kuzungumza. Wewe unasemaje kuhusu hili? Na wewe pia ni mwanasaikolojia.
Kwanza mimi labda nianze kwa kushukuru kwa sababu Wiki 4 zilizopita nimekaa na mke wangu wiki moja tu. Wiki 3 nimemruhusu aweze kwenda kwenye hizo ambazo sasa hivi tunajadiliwa hapa. Kwa hiyo na wiki 3 siko naye, nimemruhusu aweze kuchakalika.
Huoni wivu?
No, sioni wivu kwa sababu naelewa anajua nafasi yake kwenye familia inayomhusu. Na mimi niseme kama daktari nisimame kwenye tatizo ni nini? Kwa sababu huko mitaani kuna misemo mingi. Kuna msemo wanasema kama mama ana 200,000 na baba ana 300,000, hiyo nyumba ina 300,000. Katika mazingira kama hayo, baba hawezi kuwa mkereketo wa mapato ya mama kwa sababu hayaleti impact kwenye familia. Kwa sababu kama wewe ni msaidizi, kama ilivyosemwa na vitabu vitakatifu, maana yake nikikuruhusu uende kwenye mihangaiko yako, mimi lazima nione faida ya wewe kuchakalika.
Kuna binti mdogo sana hapa ametoka Kigoma, yuko Ngara anafanya biashara zake hapa. Ni kwa namna gani ulipata nafasi kutoka kwa wazazi wako, hasa upande wa kiume, wakakuruhusu wewe kutoka Kigoma kuja Ngara kwa ajili ya kutafuta maisha?
Kwa majina naitwa Hadija Juma, ni mwenyeji wa Kigoma. Nimemaliza chuo, lakini kutokana na maisha ya nyumbani na wanaume walivyo, nikaona siwezi kukaa nyumbani kwamba nitamtegemea babangu kwa nini kwa kila kitu.
Alichukuliaje uamuzi wako wewe kutoka Kigoma kuja Ngara?
Mimi kwa kuaga nilimwaga naenda kwa dada yangu.
Haukumwambia ukweli?
Sikumwambia kwamba naenda kufanya biashara huko kwa sababu angekataa.
Ulijua kwamba angekataa?
Ndio. Kwa nilimwambia naenda kwa dada yangu kutembea. Nilivyofika huko baada ya muda nikamwambia baba, mimi nimepata nini mtaji, dada amenipatia mtaji kidogo, kwa nitafungua biashara yangu, nitakuwa nafanya biashara huku, sitarudi nyumbani kwa sasa hivi.
Kwa hiyo bado unaendelea kusisitiza kwamba mwanamume ni kikwazo kwako, yani asingekuruhusu.
Ndio.
Tuko na mama hapa nesi kutoka hospitali ya Nyamiaga. Wewe ni nesi, umepataje nafasi ya kuwa nesi? Na mwajiri wako ni mwanaume, umepataje nafasi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi kwa jina naitwa Dorothy Ntakamlenga. Mada ya leo inasema, je, mwanaume ni adui katika uchumi wa mwanamke? Ni kweli asilimia kubwa ya wanawake wanakandamizwa na mwanamume anaweza akawa ni kikwazo cha uchumi wa mwanamume.
Jitolee mfano wewe.
Binafsi mimi kama mimi, changamoto kama hizo hazijanikuta. Mfano mzuri ni dada Mary ambaye ni mkurugenzi wa hoteli hii tuliyomo. Ameeleza kwa kina kwamba ni jinsi gani alivyotoka. Alitoka katika hali ya kujitambua yeye kama yeye kwamba nitakapoendelea kukaa na kumsubiri mwanamume, mimi mwisho wangu utakuwa wapi? Akaamua kujikwamua katika hali ya king'ang'anizi, na mwisho wa siku mwanaume amefika mahali akamkubalia kwamba kumbe alichokuwa anakifanya mke wangu ni sahihi.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Asante sana. Wanaume jamani, mnakubali kwamba mtawapa nafasi wake zenu? Hamkubali. Jamani, haya mkurugenzi, naona wewe ndio ukubali kabisa, umenyosha mkono.
Mimi sikubali wala sikatai, kwa sababu kila mtu ameumbwa kwa jinsi yake na uelewa wake. Kwangu mimi naona bila mke wangu sina maendeleo. Kwangu mimi lakini.
Kwa moja kwa moja umeshampa nafasi.
Mimi nimempa nafasi. Na baada ya kuona kwamba kazi zangu zitakwama, kwa kuangalia elimu yake niliamua kumpeleka shule na kumlipia ada. Kwa sababu mama akileta shilingi 10 na wewe baba ukaleta shilingi 10, mna shilingi 20.
Lakini kwa mujibu wa dokta anasema baba akileta shilingi 10, mama shilingi 10, inaonekana ni shilingi 10.
Yes, hiyo ni mitazamo. Ndio maana nimesema watu wapo, mtazamo wao ni huo. Na hao ndio tunatakiwa kushughulika nao.
Na utafanya nini kuingiza hizo katika sera zenu, katika utendaji kazi wenu wa kila siku kwenye shughuli zenu?
Dada, Ilani imetamka 117.
wewe kama mkurugenzi. Ilani inaweza kutamka lakini utekelezaji ukawa hafifu.
Ndio maana ndio dhamana yetu, tuwaeleweshe hawa watu. Ndio maana kuna maafisa wa maendeleo ya jamii waende vijijini wakawaambie. Ndio maana kuna maafisa ustawi wa jamii wanapofika pale wawaeleze. Hatuwezi kuendelea kuwa na kizazi ambacho kinang'ang'ania mawazo ya miaka 2000 iliyopita. Wapo akina mama, wapo akina dada wenye uwezo wa kufanya kazi zaidi ya wanaume, lakini hawapewi nafasi.
Mama Mubirigi, wewe ni mwenyekiti wa jukwaa la wanawake.
Ndiyo.
Umesikia vingi vimetokea hapa na wewe unafanya kazi moja kwa moja na wanawake. Hebu zungumza wewe kwa upande wako.
Upande wangu wanawake wengi wananyanyasika mno. Hata akipewa nafasi ya kusimamia mradi wa mwanaume, ule mradi ni wa mwanaume, huruhusiwi kutoa hata shilingi 1000.
Unadhani tunaweza kutoka vipi hapo?
Yani kutoka hapo, Yani kutoka hapo ni wanawake wenyewe kufurukuta wenyewe.
kutoka vipi hapo?
Hebu wewe kama wewe tafuta ni jinsi gani unaweza kujikwamua kutoka mahali pale.
Tuko mwishoni kabisa kufunga mjadala wetu. Mchumi, hebu tuambie, Athari kubwa kiuchumi kama taifa tunazoweza kuzipata kama wanawake na wanaume hawatasimama wote katika nafasi yao. Na vile vile kwa mjadala huu ambao tumesikia hapa, tunavutana huku na kule, inawezekana jamii ikatoka vipi hapa ili kuweza kumkwamua mwanamke kiuchumi bila kumwona mwanaume kama yeye ni kikwazo?
Mimi naitwa Ghalibu Idi Mkumbwa, ni mchumi. Kwanza tukubaliane, elimu ya watu wetu iko chini. Elimu inamsababisha mtu awe na courage. Elimu inamsababisha mtu awe na uwezo wa kufanya chochote anachoona kinaweza kufanyika. Ukiwa na elimu, Ukiwa na elimu hata mwanamme hawezi kukutetemesha.
Elimu ndio mkombozi. Sawa. Kuna watu walikuwa wanataka kumalizia kabisa kuzungumza kauli za mwisho. Je, tunavotoka hapa leo tunakubaliana kwamba wanaume watawapa nafasi wanawake katika masuala mbalimbali? Wanawake, watoto wa kike, wasichana, haswa katika masuala ya kiuchumi? Nataka kwanza kusikia ndio au hapana? Ndio. Asante sana. Msikilizaji, tumekuwa na mjadala wa wazi kutoka hapa Ngara, hoja kuu ikiwa adui wa mwanamke kiuchumi ni mwanaume, na tumeiweka hoja hii pia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook na Twitter na Instagram. Na hapa mwandishi wetu Mohamed Makonda anakusomea ujumbe wako.
Asante sana Mary, na kwa kuanza naanza na Ramadhani Mchomvu mpenda amani wa Mlandizi, anasema hapana, ni mwanamke mwenyewe kutojiamini kwake na kupambana. Chazi Magesa Katigizu wa Runzewe Geita Tanzania anasema si kweli, hapa adui wa wanawake wengi kiuchumi ni wao wenyewe kwa sababu hawachangamki fursa katika maeneo yao pale zinapojitokeza. Amosi Mwambakila kutoka Tukuyu Mbeya, hapana, mwanaume hahusiki katika kudidimiza uchumi wa mwanamke, ila mwanamke anapaswa kujituma katika kazi. Mariam Lute Magula kutoka Geita Tanzania anasema sidhani kama kuna uadui hapo. Ninachokijua baadhi ya wanawake ni waoga, pia hawajiamini na wana matumizi mabaya ya pesa, ndio maana wanakuwa na kipato kidogo tofauti na wanaume. Mbaga Karimu kutoka Mbezi, Dar es Salaam, Tanzania, yeye anasema adui wa mwanamke ni mwanamke mwenyewe na si mwanaume. Na ujumbe wa mwisho unatoka ni kwa Efraim Elikius Ndelwa kutoka Bondeni, Kyerwa, Mbeya, Tanzania. Anasema adui wa maendeleo ya mwanamke ni mwanamke mwenyewe kutokana kwamba hawajiamini kwa mambo yao wanayoyafanya. Mwanamke hata awe na uwezo kiuchumi, lazima hela ya matumizi atamwomba mwanaume.
Tunahitimisha mjadala wetu siku ya leo. Asante sana. Na leo tulikuwa na hapa Ngara tukijadili je, adui wa mwanamke kiuchumi ni mwanaume, na tumekuwa na washiriki wengi. Nawashukuru sana. Tumekuwa na madaktari, tumekuwa na polisi, tumekuwa na afisa ustawi wa jamii kutoka hapa Ngara, lakini meza kuu hapa tulikuwa na Jennifer Mubirigi, mwenyekiti wa jukwaa la wanawake, Herman Hume, yeye ni afisa maendeleo ya jamii kutoka hapa Ngara, Aidan Bahama ambaye ni mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Ngara, Mkumbwa Garibu, yeye ni mchumi wa halmashauri ya wilaya ya Ngara. Lakini tumekuwa pia na viongozi wengine, diwani wa viti maalum Ngara mjini Georgina Mnyonyela, na mwakilishi kutoka taasisi isiyo ya kiserikali ya Muhola John Luzige. Nawashukuru sana kutoka kwangu hapa. Na kwa niaba ya timu nzima Haba na Haba na msimamizi wa makala hii Michael Baruti, wadhamini ni idara ya kimataifa maendeleo ya nchini Uingereza. Jina langu ni Margaret Richard, mtayarishaji alikuwa ni Yusuf Mazimu. Asante kwa kuwa nasi na kwaherini.
Haba na haba, taifa linazungumza. Haba na haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio,